Off inaanza on 4th, na nimeanza kwa sababu huu si mwanzo. Mimi ni kijana katika leadership ya Mheshimiwa Lusaka, na hasa wakati alituandika sisi kazi kama vijana, ni wakati wangu ulio mzuri kuja nyumbani, kurudisha mkono nyumbani kama vijana, kama kijana, nishike vijana wenzangu mkono, watu ambao tulitoka chini nao, ya kwamba bado niko tu nao. Lengo ya hii tournament kila mara ni moja, tukiwa vijana wakiwa na kitu cha kufanya, tutawasaidia kuepukana na mimba za mapema. Najua kama kijana hana kitu ya kufanya, unapata watoto wa shule, vijana wanaingiza kwa mambo ya ngono na watoto wanaweza kupata mimba za mapema. Cha pili, hii tournament itasaidia vijana wasijiingize kwa ulevi. Unajua kama watakuwa na kitu ya kufanya kila wakati wanakuja kwa uwanja, unaona zaidi mambo ya ulevi itapunguka. Cha tatu, vijana kama hawana kitu cha kufanya wanaweza kuanza kuiba vitu za watu. So nimefanya hivi kwa sababu nataka kila wakati vijana wakuwe na kitu cha kufanya ili wasiingize kwa mambo ya wizi. Cha mwisho, hii ni talent nurturing. Hawa vijana wetu wako na talenta ambayo watu wengine wengi hawajaziona. Mimi nimeanzisha hapa kwa sababu nimeongea na macoaches wa matimu mbalimbali ambao watakuja kufanya scouting wakati michezo inaendelea. Hao vijana tunataka tunurture hizo talent zao ambazo zitaendelea hapa. Walio wazuri wachukuliwe, wakienda kuchezea timu zingine tutakuwa tumewapatia ajira. Na kijana akipatia ajira familia yake na vijana wengine, tutakuwa tuna improve economy ya vijana wa Bumula. Hasa si mchezo wa football peke yake. Tutaenda kuwa na mpira wa akina mama pia, netball. Hata wakati wa fainali timu za volleyball pia zitakuwa, tutakuwa na mashindano ya baiskeli, tutakuwa tena mashindano ya kukula. So sisi tunawaomba tu wakati tukuje pamoja. Hii si siasa. Mimi nafanya hivi kwa sababu mimi ni kijana na mimi sijasema kwa sababu nataka siasa. Ni hii kwa sababu mimi nilipewa nafasi na niko na jukumu ya kusaidia vijana wenzangu, tufanyie pamoja na tushirikiane. Mambo ya siasa itakuja 2027. Na hawa vijana si wajinga. Wakati unasaidia kijana, wakati ikikuja kumwambia akusaidie, pia yeye atasema ulisimama na yeye. So mambo ikikuja huko mbeleni, vijana tutakuwa na nafasi iliyo mzuri kupika msasa. Ni viongozi wakani hawa ambao tuliwapatia nafasi, walifanyia vijana kitu gani? Haswa saa hii hatutakuwa wajinga tu ambao mtu anakuja anaanza kutudanganya kwa pesa ya shilingi 50. Hizi kama vijana wa Bumula tunasema pesa ya shilingi 50 bila maendeleo, bila kitu ambacho kinakuza kijana. Sisi hawa viongozi wenye hawatashika vijana, tutawaambia tu watupatie nafasi vijana waendelee kufanya kazi yao. Sasa mimi nawaomba tu tukuwe na nidhamu, na hii kikombe ni kikombe ambacho kitaleta kila mtu pamoja. Mi naomba viongozi wote ambao wako na roho ya kusaidia vijana wakuje tukae pamoja, tufanyie pamoja, tusaidie hawa vijana. Kama mtu anataka kusaidia kijana, asiangalie ni kijana ako mrengo upi, asaidie tu kijana kwa sababu huyu ni kijana wa Bungoma, huyu ni kijana wa Bumula. Haswa inataka viongozi ambao tumewachagua, viongozi wetu ambao tumewachagua wajue ya kwamba hawa vijana ndio waliwapatia nafasi, mimi nikiwa ndani yao. So wakuje tu turudishe mkono, tukae na vijana, chochote ambacho tuko nacho tukae nao. Kwa sasa timu ambazo zimeonyesha kucompete kwa hii tournament ni timu 18. Tukisimama hivi ni hawa team managers wa timu 18 ambao wamethibitisha kwamba wako tayari kucheza Nyoti tournament. Na mimi nimesema hii timu ambazo zitacheza tufike finals. Tumesema timu ya kwanza tutaipatia 10,000, tutaipatia jezi, tutaipatia mpira, tena tutaipatia kikombe. Timu ya pili tutaipatia 8,000, tutaipatia jezi, tutaipatia kikombe, tutaipatia mpira. Na timu ya tatu tutaipatia pia shilingi 5,000, tutaipatia mpira na kikombe. So na timu zote ambazo zitashiriki kwa hii tournament, kila timu itaenda na mpira na zawadi zingine ambazo zitakuja tukiendelea kucheza. Hakuna timu itatoka kwa hii tournament yangu. Haswa hii tournament ni tournament yangu ya 5. Na haswa hizi tournament nikicheza, kila timu ambayo huwa inacheza, hata kama haitafaulu, huwa inaenda na kitu kama gift ya Kushiriki katika kikombe changu. Hii tournament watu wa Bumula waelewe ya kwamba si kisiasa. Waelewe ya kwamba mimi ni kijana na nafanya kwa sababu hawa vijana ndio walituweka sisi kwa nafasi ambayo tuko ndani sahihi. So ni kurudisha tu mkono na tuhakikisha kwamba hii tournament inaleta hawa vijana wote kwa pamoja. Na tunasema vijana wakiwa na kitu cha kufanya, itafanya wasiingize kwa uovu wowote ambao wanaweza jiingiza kama hawana kitu cha kufanya.
Kama wana youth wa Bumula location versus Mabusi location in the entire Bumula ward, tunasema ni asante kwa Mheshimiwa Erick Nyoti, akiwa ni kijana mwenzetu, ametupangia mambo mazuri, na kwa utaratibu wake ni ile ameweka mipango kabambe ya kuanza kikombe chake cha Nyoti Youth Cup Tournament, na nia yake kubwa ni to eradicate idleness na ku make sure that vijana wameungana pamoja, vijana wamekuja pamoja. Vile vile unajua sports inaunganisha, na Mheshimiwa Erick Nyoti ni mtu kutangia miaka karibu sasa 5 hivi amekuwa ni youth kijana wa kutuunganisha sisi wote kama vijana katika wodi hii ya Bumula. Kwa hivyo sisi tunamshukuru tu, tunamuombea makuu ili akapate kwani hata kila ambacho anataka hapa mbele, sisi tunaomba tu Mwenyezi Mungu akapate kumsaidia. Lakini kwa sasa tunamuunga mkono na tunasema ni asante kabisa kama wana Bumula, tunasema ni asante. Alafu vile vile siku ya finali tunaalika watu mbalimbali kutoka eneo lote in fact ya Bumula wakuje tarehe 28. Kutakuwa na entertainment, kutakuwa na finals katika Bumula grounds. So watu wote kutoka Bumula haswa ward na maeneo mengine wanaalikwa katika siku ya finali.
Kwanza nitamshukuru mheshimiwa kwa kuleta hii tournament. Si rahisi, wengine wamekuja na kututanganya tu na kwenda, lakini mheshimiwa ameweka mikakati kabambe. Sisi kama vijana tunamshukuru, akaweze kuenenda hivyo sambamba kila pahali ambapo anatembea, ili vijana waweze kuepukana na maneno mabaya. Tena nitamshukuru mheshimiwa. Mheshimiwa ametuwezesha tumefika siku ya leo, si rahisi. Na mshukuru akaweze kuendelea hivyo, ashike kila kijana.
Soka boys and ladies, kikofi yake ameseti anaanza tarehe 4, ambapo siku ya kwanza itakuwa Bumula versus Kware, alafu pia wanawake watakuwa Mabusi versus Syekumulo. Hii tournament yake ina run kuanzia tarehe 4 kuendelea hadi tarehe 28 ambapo itakuwa fainali, ambapo zawadi mingi ametuambia ni kama timu ya kwanza itakuwa na 10,000 na uniform, timu ya pili itakuwa na 8,000 na uniform, timu ya tatu itakuwa na 5,000 na mpira. Timu zile ambazo zitakuwa zimeparticipate zote 18 zitapewa mpira. Sisi tumeshukuru kijana ambapo tumemshika kwa mikono, amefanya tournament kadhaa karibu 5 hivi, na bado wanarika wa Bumula wako nyuma yake wanaendelea kumsupport.